Kwa nini umeenda kuanzisha vita na wanadamu alafu umeenda kuanzisha vita na mizimu?
Vita walianza wao, mimi ndio Malkia Ekela, namaliza.
Nyumba unaoijenga ni mbovu, itakubomokea mwenyewe. Malkia Ekela,
Ukuta wangu umejengwa kwa mawe, sio kwa mchanga wala kwa udongo. Hii vita nitaimaliza mwenyewe, kwa kuwa nilipokuwa nikisema na wao walikuwa wanasema, nikihema na wao wanahema. Sasa ulitafuta vita, nitaimaliza.
wewe ni mtoto mdogo usiyejua chochote. Huo ukuta wako utamomonyoka. Mimi ni mkubwa, nimeona mbali.
Nguvu za falme tano nilizopewa naziamini. Usitaki kunichimba mkwala, malkia wa kwanza wa kuzimu. Vita nimeanzisha mimi na hii vita nitaimaliza mimi, na sitaki mtu yoyote aingilie vita hii kati yangu na binadamu.
Sisikitiki kumaliza kwako, ila umetuingiza katika vita na wanadamu.
Mama, mimi nimekuja na ujio wangu, samahani lakini kama nitakuwa nimekukwaza. Nilikuwa nataka nikupe ushauri kuhusiana na jeneza la marehemu mume wangu ili uweze kwenda kulizika.
He. We mtoto, ndo ushauri ulokuja nao?
Ndiyo mama.
Utakuwa umelogwa wewe. Nikazike jeneza halina mtu, halina kitu ndani. Mimi nimegundua umepewa ushauri na mama yako.
Sifanyi hicho kitu, siwezi kuzika.
Mama, unawezaje kukaa na jeneza ndani wakati ili hali majirani wote wanajua kama mume wangu mimi ameshafariki? Kukaa na jeneza ndani mama ni uchulo.
Ni uchuro eh? Bora kuvumilia, ukavuta subira, ukapata mambo mazuri kuliko ukakurupuka. Mume wako hajafa, angekufa si angezikwa? Hayuko kwenye jeneza. Kwa hiyo ni jambo la kuvuta subira, huenda ikaja ikatokea mambo mazuri.
Mume wangu hajafa?
Sasa angekufa si tungemzika? Kwenye jeneza si hakuwepo? Inaonyesha alitoka, hajafa.
Sasa kama hajafa yuko wapi?
Wewe na mimi hatujui alipo, lakini Waswahili wanasema ukiwa na subira basi utapata mambo mazuri, lakini ukiwa huna subira unapapara, utakanyaga moto.
Ila toka siku ambayo umeenda kunionyesha lile jeneza la mume wangu, nimekosa amani kabisa. Kwa nini jeneza liwekwe ndani mama?
We mtoto, kwani jeneza liko kwenu? Haliko kwenu, haliko nyumbani kwenu. Maana mama yako naye alikuja kuniletea ushauri wa kijingajinga hivi hivi, nikagombana naye. Sasa kama kakutuma, nenda kamwambie Mama Odemba amesema haziki jeneza. Kwanza hapo ulipo sikuamini, kwa sababu huenda naongea na Malkia Ekela. Eh? Mara watu wenyewe miji tu mmefanana fanana ovyo kama bendera ya chama. Angalia hapa, sijui naongea na Malkia Ekela. Kuna wewe hapo unayejiita nani, Maida. Haya, kuna Malkia Ekela, kuna huyu mwingine sijui nani huko. Ah, nisikilize, siziki jeneza. Huyo aliyekutuma kamwambie siziki.
Lakini mama.
Lakini mama nini tena, msinitafute, naona mnanipata sana. Jeneza, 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 jeneza linakaa kwenu.
Utaniambia nini Beni nikuelewe? Beni, nimekwambia siwezi kuja bila 100,000.
Kwanza ushanichoresha sana. Unakazania oh, panda bodaboda, panda bodaboda. Kwani umesikia mwili wangu mimi bodi? Siwezi kuja. Tuma 100,000. Siwezi, yani siwezi kuja kwako bila hela. Eti nipande bodaboda mwili wangu mimi bodi? Hapana, siwezi. Ya, tuma 100,000 mimi nije.
Laiti,
Hapana. Yaani hapa ninapoongea na wewe kwanza natamani niondoke maana kwanza naona unanichoresha.
Laiti,
Kivipi? Najua unanipenda ila bila 100,000 siwezi kufanya chochote na wewe. Yaani hiyo elewa. Yeah. Tuma hela Beni, tuma hela kwanza. Basi sawa. Kama hutaki mimi naenda zangu nyumbani. Hivi ninavyoongea na wewe naondoka kweli yani. Siendelee kusubiri chochote.
Laiti.
Beni, hela, pesa, tuma shilingi 100,000. Then mambo mengine yataendelea. Basi sawa, kama imeshindikana mimi naenda zangu nyumbani. Sikiliza Beni, tatizo moja, wewe ni Mswahili. Una maneno mengi kuliko utendaji. Hii ni mara ya tatu sasa tunashindwana, tunatoka nje ya makubaliano. Sasa nisikilize kwa makini, tumeshindwana, basi mimi naenda zangu nyumbani.
Kumbe Laiti ni mwanamke ambaye alikuwa anajiuza kweli, usiolijua sawa na usiku wa giza. Alisababisha nikaachana na mwanamke wangu mzuri kabisa Maida. Kumbe yeye ni danga. Da! Nilifanya vizuri kumwachia yule Hansi, maana angeniua huyu mwanamke. Laiti, Laiti ungejijua pia urembo wako uliokuwa nao kama jina lako, usingefanya unaoyafanya hayo. Kweli kila kizuri hakikosi kasoro.
Mtaalamu, mtaalamu, mtaalamu. Sijui atakuwa amekwenda wapi. Ni mganga ninayemtegemea sana. Sasa ina maana atakuwa amenidanganya, na kama amenidanganya mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mungu wangu.
Nikimbilie wapi sasa?
Nimekufuata nafsi ya tatu ya kuzimu, tuondoke mara moja. Nimekufuata nafsi ya tatu ya kuzimu, tuondoke mara moja. Nimekufuata nafsi ya tatu ya kuzimu, tuondoke mara moja, tena haraka.